Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nimpongeze Mheshimiwa Sanga kwa swali zuri, na ni kweli tumekuwa tukijibu kuhusiana na michakato inayoendelea kuhusiana na ujenzi wa arena, na ujenzi wa arena umetengewa fedha kwenye bajeti hii. Tunapata takriban shilingi bilioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa arena na ujenzi wa studio ya kisasa ya filamu. Fedha hizi zinatokana na mkopo wa masharti nafuu ambao umepatikana kwa benki ya Exim ya Korea, na mchakato wa ujenzi wa mwanzo wa ujenzi utaanza hivi karibuni. Kwa hivyo hili la arena tunalifanyia kazi na liko katika hatua za mwisho za kuanza utekelezaji wake.
Asante Mheshimiwa Rebecca Nsemwa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri, je, ni lini serikali itaona umuhimu wa kuiwezesha timu ya taifa?
Na arena Tanzania hamna. Hii nchi ina wanamuziki wakubwa. Wanamuziki tuliokuwepo. Yaani sisi tunawakilisha, tunajitahidi. Yaani kila mtu anaenda kwa nguvu. Unajua hivyo? Kuna vitu vya moja moja.
Matter of fact, serikali inajipanga kujenga arena. And I'm real sure, kwa sababu watu wengi kwenye industry wanajua. I'm real sure my brother, you know that. So yes, my brother knows that. You understand? So hii kuongea ni ile kwamba serikali ikianza kujenga arena inaonekana kwamba Diamond ndo alisema. Very cheap publicity. Very cheap. That's very cheap, my nigga. Kwenye kipindi ambacho nchi inaunganika pamoja, we went through a lot. Come on man, shut the fuck.